Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo, Levo ba fundi manyumba, bwana mwenyewe.
Yep. D level wa. Sawa sawa.
Yeye bwana Baba Levo ameweza hapa kuposti video ambayo inamuonesha Rayvanny Vanny Boy akiwa kwenye performance sasa ya hizo tuzo za MTV EMA ambazo jana ziliweza kutolewa huko nchini Hungary.
Okay. Sawa sawa. Okay. Okay. Sawa sawa.
Na before kitu ambacho kakiposti hapa Baba Levo ni kipindi Rayvanny anasalimiana na wachumba watoto wazuri.
Mambo ya red carpet sijui hayo sema nini.
Watoto wazuri.
Anapita tena.
Alikuwa anasalimiana nao.
Hi, si nini? Take self. Anatoa simu mtoto nini?
Kama hujui kutumia iPhone.
Hapo ndo unachanganyikiwa sasa yani hapo. Lakini zinakuwa zipo kwenye kamera moja kwa moja. Chap, unaenda. Kuna watu wengine hata kushika tu kupiga selfie hivi.
Kwa nini mwanangu uliwaza mbali hivyo eti hapo kama hujui je kutumia?
Kuna watu wanazalilika hiyo, sio?
Naambia unapigia wapi sasa?
Unajua kuna watu wengine kupiga hivi sasa, sema hapo nafanyaje sasa hapa yani?
Naambia napigia huyo.
Sasa inakuwaje sasa unaanza kutetemeka. Unakuwa Rayvanny ana confidence, anajua ile kujiamini, yani amewamudu yani, I fear nothing, you know?
Sasa iPhone pale mwanangu.
Yani hapa yani yeye watoto nini, yani kuonekana pia ni kwamba sio showbot, yani watoto washagazoea, yani kawaida, ni kawaida. Kafanya vizuri sana ise, hongera sana Mwamba, anaendelea kutuwakilisha. Unaposikia kwamba mtu anawakilisha taifa ndo kama hivi. Wanatangaza Tanzania. From where? Tanzania. Wow, so nice. Hey, hivyo yani. Mambo ni bulbul, mambo ni burudani kabisa, sisi tuna enjoy maisha kama yote. Nimependa sana kikweli.
Okay. Sasa hapa bwana, kitu ambacho Baba Levo bwana kaja kukiposti, tuangalie kwanza hiyo video kama ambavyo tumetoka kuangalia. Baba Levo akaja akasema kwamba nchi hutatangazwa hivi.
Kutangazwa hivi.
Kumbe hutangazwa. Kwamba nchi hutangazwa hivi, sio kwa mnyoshi mingi.
Kwa mioshi.
Mnyoshi maana yake nini?
Kwa bangi kwa kuvuta sigara ule moshi.
Kumbe mioshi, kwa mioshi mingi.
Yep. Kwa maana yake nchi inabidi itangaze kwa njia hiyo.
Kwamba Harmonize kila popote alipo anapiga
Anapiga moshi. Okay, Konde Boy. Nchi Baba Levo.
eti nchi utangaze hivyo na sio kwa mioshi mingi.
Okay, ipo siku watu watakuja uone. Ndio maana Harmonize anasema kwamba mnawatuma kina baba kina Mama Levo watutukane sisi.
Mnawalipa kina Mama Levo.
Mkisi labda tena tunashuka kumbe tunatupa promotion, unalipia pesa wanipromote mimi ujue. Kaa kwa kutulia. Na nchi inatangazwa kwa njia hii kama anavyotangaza Rayvanny V Van Boy.
Baba Levo anasema hongera sana Rayvanny, ukubwa wako umedhihirika mbele ya wazungu. Anasema Mungu kawadhihirisha wafitini. Anasema virandage walijaribu kumpandisha mbuzi juu ya mti.
Nani tena? Mbuzi juu ya mti nani? Kawazalilisha wafutini.
Mungu akawadhihirisha wafitini. Virandage walijaribu kumpandisha mbuzi juu ya mti.
Nani wewe sasa? Wanani hao tena?
Sijui nani.
Wanafiki wanani? Wanajuana wenyewe kwa wasanii. Ila mambo ni magumu sana. Nchi ni ngumu sana hii, tutafika tumechoka tunakoelekea.
Sasa kwamba hawa wazungu poli hao unaotesha.
Ya Tanzania hawajawahi kuamini mtu. Wazungu poli hao ni watu.
Kama wazungu choka wanene.
Hapo yuko Ulaya jamani, msichukulie poa. Mwamba kaheshimisha taifa na huwa tuko proud sana unapoona Mtanzania mwenzako yuko sehemu wanamkubali vitu kama vile. Yaani ile tu kujitambulisha kwamba mimi natokea Tanzania nini. Yaani unajua kuna mtu ambaye yani anakuja anasikia Tanzania kwa mara ya kwanza, hajawahi kuisikia toka amezaliwa. Kwa hiyo kupitia wewe, yule ambaye amesikia kwa mara ya kwanza Tanzania anaweza kuifuatia Tanzania ni wapi? Inaonekana
Hata akikutana na wewe siku nyingine umeenda huko kutembea na nini ukapotea labda. From where? Tanzania. Oh.
Rayvanny? Oh, yeah, okay, I got you. Kwa hiyo maana yake kutambulisha taifa ni kama hivyo. Kwa hiyo mtu anasema kwamba Tanzania ni wapi? Nimempenda sana yule kijana.
Kwa anaingia kuingia kwenye Google anaanza kutafuta Tanzania, anaanza kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina vivutio vingi vya utalii. Kuna milima Kilimanjaro, unakutana na wanyama pale Google. Sema naam, mbona ni nchi nzuri sana hivi. Kwa hiyo tunakuja tunapata pesa kupitia Rayvanny. Na I'm very proud, naweza kusema mimi wasanii wetu tunapokuwa tunatangaza nchi yetu kihivyo, kwa sababu watu wengi wanaijua kupitia hawa watu wetu wasanii. Unajua viongozi tu hawatoshi kutangaza taifa, lakini pia hawa ni mabalozi tosha wa kutangaza nchi yetu. Kwa hiyo ndo Baba Levo anasema kwamba umetangaza nchi yetu vizuri.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo tuzidi kuwafundisha jinsi nchi inavyotangazwa, si ndivyo?
Wa upande wa pili. Okay, endeleeni.
Huyu mwingine asema kwamba anasema kwamba Sadara akakosa tuzo jamani, mbona hutaki kulizungumzia hilo? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba babako anayo. Wasafi
Wana hasira.
waacha.
Wana hasira sana. Lakini kwa taarifa zangu za haraka haraka ni kwamba Diamond tuzo ashachukua, Alikiba ashachukua, alafu Wizkid ni mara ya kwanza kuchukua tuzo yeye pia. Kwa hiyo sio mbaya. Sio mbaya.
Harmonize na Alikiba nayo.
Ashachukua, alichukua kipindi cha kwa alikuwa aliingia tena na aliingia na Wizkid. Baadaye Wizkid ikaonekana ndo kashinda. Alafu unakumbuka kama nadhani kama utakuwa unakumbuka. Alikiba aliporudi alikuwa ameshashindwa Alikiba, lakini ikaonekana ni figisu. Ile tuzo ikarudi kwa Alikiba, akapokonywa mshikaji ikarudi kwa King Kiba. Tuzo kama imekuja anayo Alikiba MTV na alikuja alienda akaipokea akaileta vitu kama vile.
Kasa kwamba anasemaje huyo? Anasema Harmonize miaka 100 hafiki kwa Rayvanny. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hapo naona wanawake tu tena wadangaji.
Watu wanashachukulia gani kila mwanamke ni mdangaji jamani. Kila mwanamke unaona ni mdangaji. Hapana bana, sio hivyo. Usema tu wanawake ndo maana hata Diamond anasema kwamba unajua wanawake ndo mashabiki zetu. Yaani Diamond anasema yeye mwenyewe anakubali kwamba wanawake ndo mashabiki zetu, ndo wanao support muziki wetu walio wengi. Kwenye mashows, kwenye nyimbo unakutana na download na streams ni wanawake walio wengi.
Kasa kwamba hao ndo wanaotaka selfie na wasanii miaka yote. Wanaume hutaka selfie na wachezaji wa mpira. Ndo maana kila kukicha mnavamia uwanja kuwasumbua kina Ronaldo na Messi.
Okay. Wanaume kweli mara nyingi sisi ambao tunaangalia mpira tunashangaa mshikaji anajitoa juu kule, anaingia uwanjani katikati ma security wanamkimbiza, lakini anataka apige tu picha na mshikaji.
Sasa kwamba mmekosa tuzo, mbona mlisemei hilo? Kwa sasa kwamba ningekuwa Rayvanny ningekimbia na simu moja.
Dalili za umaskini mojawapo ni hizo.
Mawazo tu
Mawazo ya ajabu ajabu.
Alafu pale hamna mzembe pale. Wote iPhone. Alafu iPhone 13 wote.
Watu wengine nimeona tu iPhone za kawaida ya iPhone X7, 6, X6 za zamani kabisa bado anatumia. Maisha bado magumu.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba lakini Wizkid ikashinda tuzo tayari jamani. Kwa sababu kwamba angekuwa yule Abamwizi hata wasingejaribu kumpa simu zao, maana kifuatacho kingekuwa ni kilio kwao. Kirandage.
Kilandake ndo nini sasa? Yaani majina ambayo Mwambino wa Kilandake hata sielewi.